Yes, kunazidi kukucha ndani ya nyumba, mambo yanazidi kuwa mwemwe mwemwe. Hello, hatimaye na ikaamua moja kwa moja sehemu nzuri kabisa ya 28 ndani ya nyumba katika moto mkali wa gesi. My Father is Hero, ikiwa inazidi kuletwa kwa hisani kubwa kabisa na Hamisi King au King Media, akiwa anapatikana mtaa wa Glen Koma. Zama pale ndani, mzee mkubwa kabisa, utaweza kujiokotea vigongo safi HD ratesti, vitu bomba kabisa. Lakini tu nikusia au nikupe siri, ukihitaji kujipatia vigongo vya DJ Shizzol au kwa mkali DJ Meki, hawa the next level burudani, tembelea tu maeneo mawili. Fika kwa Hamisi King, fika kwa White Folili. Hao ndio wanaokuwa wanahusika na uuzaji wa shuri hizi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hamisi King pamoja na mzee mkubwa White Folili, ni kazi kwako tu, ni wewe tu na moyo wako tunasema. Naam, naam. Ni sehemu ya 28, mimi nileta kama ifuatavyo. Twende tukajue, je, ni yapi yanazidi kuendelea. Mambo ni mshike mshike, mambo ni pam pam. Yes.
这是
Ni machache ambayo tuliweza kuyapitia pitia katika sehemu nzuri kabisa kuu ya 27. Hatimaye sasa tunaweza kuanza pale pale katika episode yetu ya 27 na sasa tunaunganisha 28. Hii hapa. Majira alizidi kuondoka, hatimaye ni usiku. Kijana sasa anapaswa kurudi eneo ambalo na yeye huwa anajipumzisha kama maeneo ambayo yanakuwa ni salama zaidi. Anataka kujua hapo ndani kuna nini mzee. Baba anafunua, anakutana na kisu moja tamu kweli. Inaitwa kwa mimi sinaga utani na nyama za binadamu. Yes, pembeni hapo kuna visu vidogo vidogo, vitu ambavyo vitamsaidia kwa kiasi kikubwa sana katika varangati yake. Hapendi kutumia pipe wala bastola. Lakini haikuishia hapo. Baada ya silaha hizo alipewa mavazi ya kininja atakayomsaidia katika jukumu lake lote. Kwanza alipoteza muda. Usiku huo mwanaume akaingia kazini. Hello, anayo hasira juu ya kifo cha Mr. Meng Yu. Haya, usiku huo mwanaume anaingia kazini. Naam, wanamuita Simi Sao. Lakini sasa alipokuwa amefika mzee hapa ndani, kumbuka Wajapani walishaweza kutengeneza mitego yao. Jamaa alijikuta anaanza kukutana na mitego ya hatari, lakini kwa sababu yuko fiti kalifiti kambwa polisi mbwa jeshi, nadhani kama atamnasa. Kila kona hii nyumba wameweka mitego ya manyang'au, na ndio maana hamna ulinzi wowote ule. Yes. Jamaa alizidi kupenya taratibu, akizidi kuwa makini zaidi kwa sababu alishafahamu kuna mitego hapo tayari hapa ndani. Akizidi kusonga mbele. Usiku, ho. Hello. Umakini mkubwa unazidi kutawala. Tana mitego yote anaikataa. Yes, kama shizo tu namna hiyo. Akaitoa kitu inaitwa kamemele, mdogo wake na machete. Yes, inaitwa kamemele. Sogea taratibu kabisa. Alijua atamkuta kamanda, lakini cha ajabu mzee anakuta kitu kingine kabisa. Ni upinde tu umelazwa pale. Ha, kwa wanamchezea mchezo. Kumbe wa jamaa huwezi amini. Walishajua lazima watakuwa wamemnasa na taarifa zimeshasikika kuna mtu alivamia usiku.
早晚有不速之客到访。
Anasema na imani muda umefika kwenda ukagua katika mitego yetu, tutakuwa tumemnasa mpuzi, maana usiku wa leo alikuja. Sasa anatoka kamanda wako kwa imani kabisa, najua jamaa lazima watakuwa wamemuingiza katika mitego yao. Fungua mlango, anakutana na mtego bado huko vile vile.
帮主，看来此人并没有来这儿。
Sina hakika kama huyu mtu yuko hapa ndani.
嗨，
Ingieni mkamlete, kwa nini akose? Sasa kuna mtego anaotegemea. Angalia mtego uko vile vile mzee. Kajikuta na mnasa yeye mwenyewe. Ha?
一定是有人破坏了机关。
Huyu mpuzi ina maana kwamba amejaribu kuikwepa vipi hii mitego?
山崎，
Walijua atafanikiwa, lakini mitego yao iko vile vile. Babako ameondoka kiurahisi tu hapo ndani.
一定有人改动了我们的机关。绊住。
Anasema sio mtu sio wa kawaida, ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa matarajio yakawa hapa. Jua kabisa mpuzi hawatakosa hapa. Kweni makini. Kata ule mtego. Hamna majibu yote. Waligundua hapa walienda kuwinda swara baharini. Hamna kitu. Baada ya muda sasa akaona ni upuzi. Sasa ikabidi achukuliwe majeshi. Sasa ni moja kwa moja anakwenda kuletwa mbese mbese mzee mkubwa bwana Chuera.
你这是啥意思？
Nini tena shida mheshimiwa? Hakuna shida.
我始终都想见见
Ila tu kiufupi kwa sasa
你。
sipo kwa ajili ya utani. Nipo serious na hii issue.
他一直没有回来。
Sawa, mimi sipo kwa ajili ya utani. Niambie nini sasa tatizo?
既然是这样的话，那么我想你就在我这儿住上几天。
你
Nataka kufahamu
啥意思？
我想，一个孝顺的儿子，他应该会来
huyo kijana
父亲吧。
ni wa aina gani?
起来呀，石井先生，
Sasa mheshimiwa, swali gumu hili. Eti swali gumu sana hili. Mimi kwanza sijapata nafasi ya kukaa naye kweli kweli yani.
程先生，
Ambaye asikiliza bwana Chuela.
是误会了，你是冈山大，
Unajua isifike wakati sasa ya kisasi nikaugeuzia wewe kitu ambacho mimi sikihitaji kabisa.
我感兴趣，
Wewe nahitaji uendelee kuwa rafiki yangu na tusaidiane katika mambo yote, lakini nahisi msaada wako bado haujaonekana kwa upande wangu.
帮我
Unaonekana ni msaada ambao ni fake.
你把我放了，找到他们呀，
Anasema kwa nini unazungumza hivyo? Mimi bwana nakusaidia kila kitu.
我一定问华永班的事情。
Tunahitaji uvumilivu tu.
还是按照我的意思办吧。
Ni muda sasa umepita.
我的利益
Tunazidi kuchezewa akili na mtu mmoja tu.
委屈一下。
哎，石井先生，
Najua swala zito itakuwa ni kwa upande wako. Wewe ndo shida unayesababisha. Sasa mzee anaanza kuingia katika matatizo makubwa. Tena haaminiki.
混蛋，都想找死！
Sasa babako anasema leo nakwenda kufanya kazi mwenyewe.
请先到。
Una maana gani?
大佐阁下，
Nini shida?
怎么
Anasema Chencha, kwa nini umeshindwa kufanikiwa wakati tulidai kwamba katika mitego hii lazima utamkamata kijana?
想阻挡我吗？你一个小小，
Na iweje ameingia usiku na akatoka salama kabisa?
这里到底隐藏了什么私密？
对不起，大佐阁下，
Ambaye anafahamu ni kipi ambacho nakizungumza.
依然
Lakini kaa ukijua mimi ni mtu ambaye najitambua.
兴趣
Na huyu mtu sio wa kizembe, ni mtu mwenye uwezo mkubwa.
的，
Ambia hiyo haina maana kwangu.
哦，
Kwa hiyo
你是在装糊涂吗？
natarajia nafikiria nikupe adhabu gani kwa sasa.
没
Kumbuka tu kwamba bwana Shuta anamzidi kidogo cheo mzee mkubwa bwana
出来，
还不能。
Ubango, japo sio mbali sana.
石将军，你抓走了我的地，
Anamuita Shinjeje.
连个通报
Wewe ni mtu ambaye kidogo muonekana so mzuri sana katika misheni zetu kwa sasa.
保定的，
Au umeshaanza kula
你这样做将带来
sahani moja na wapumbavu wakubwa.
有所的声誉。
Nikigundua sitokuacha wewe.
石将军
Chenji jina na hapa sitokuacha, utakufa.
负得起这个责
对不起，大佐阁下，即便您这样说，
Anasema daima mimi ni kamanda mwaminifu, mwadilifu.
混蛋！
Nafanya ninachokifahamu. Chukua swadi yake, akazuia vijana wake. Akasema rudini tu nyuma. Mwacheni afanye anachokitaka.
算您一刀把我杀了，我
Anasema kama utakuwa tayari kutumia madaraka yako kuweza kunipa adabu nafikiria. Luksa.
好，
Anasema ha.
那找击鼓将军。
Naongea kwa dharau wewe. Sitofanya chochote kile, lakini subiri nitakaporudi. Yes. Shuntao anatereza na kumwacha Obangao Chinchinchi ambaye yeye anamiliki kundi la jopo zima la wale wa Japani
是日军驻。
wachache wanapatikana katika kempu ile. Sasa tukirudishwa hapa leo, Tunampata mheshimiwa mmoja akiwa hapa.
您的药好了。
Inaonekana amekuja kufanya biashara.
哎，好嘞，好嘞，好嘞，哎，您慢走啊。
Piga miwani yake freshi, tena yuko makini sana. Kuna kitu lakini kikawa kimepenyezwa upande wa pili na kikaweza kutoesha. Amini kikatoweka.
掌柜的，等我娘变，
Huyu anasema nashukuru sana.
见你。
Nadhani tutakuja wakati mwingine na mambo yataweza kusimama vizuri zaidi.
您慢。
Kwa heri bwana. Mtu huyu anaondoka. Ni mtu mbili hizi. Ni sura ngeni kabisa ambazo tunajaribu kuziona kwa sasa. Lakini akiwa majeshi yanapita mzee ya Kijapani. Hayanaga huruma ya watoto. Mama maskini mtoto wake yuko barabarani. Lakini kuna mtu mmoja akapita hapo. Hello, akamkwanyua. Yes. Hello, akamuokoa. Nani huyo? Ehe. Ni mtu mwingine tena katika kigongo bomba kabisa ambacho kinaitwa My Father is a Hero. Wapigania huru mzee. Ni chata mbili zinaongezeka. Yes, ni bodyguard wa mtu mmoja.
没事，走。
Yes, ni bodyguard wa mtu mmoja ambao anaonekana ni wageni sasa. Si punde ndakujulisha majina yao. Tukitoka upande huo tunakwenda kushuhudia moja kwa moja mzee mkubwa. Wanamuita Domongo. Leo alikuwa sambamba na kijana wake ambaye wanamuita Opango ama Chinche.
生，平常我们日本的茶道，这也是别样的享受啊。
Anasema Chinche, nimepata taarifa mara nyingi sana umekuwa ni mtu wa kufair mission. Kwa nini na kwa hivyo?
刚才在我面前抱怨，说你出于个人恩怨，搅乱了保定的治安。
冈山这个狂傲的家伙，他简直就是目光短浅。
啊，这是他分内的职责。再说，我们做的是秘密工作，不能搞得满城风雨，沸沸扬扬。
是，请将军阁下指示。
喝茶。
Yes, mazungumzo yanaendelea katika kupata vinywaji.
嗯，什么？将军阁下，如果那样的话，
Sasa kauliza, kwa nini huyu jamaa Bwana Shu Tao anazidi kuniendesha sana katika mambo ambayo kidogo yapo nje yake?
啊，给
Amri natakiwa kuipata kwako, lakini mtu anakuwa na amri kubwa sana tena anaiagiza kwa kasi sio ya kawaida. Kwa nini? Naambia usijali.
喝茶。
Haya mambo nitayaweka sawa. Ninakuamini wewe, endelea kuifanya kazi yako. Yes. Sasa wakati huo watu hao wanajaribu kufika hadi katika eneo hili.
情报。
Kuna ujumbe walikuwa wameweza kufuata pale. Yes. Ha, babu utaipenda kwa sasa. Hawa ni vichomi wengine wanaongezeka. Shughuli yao mbona utaielewa mwenyewe. Tukitoka upande huo sasa wana mazoezi, wana mazoezi hawa wao walizidi kufanya mazoezi vyema zaidi kujiweka bomba. Sasa baba yako naye ashaanza kutrainiwa vizuri. Anajifunza kuchezea atamu. Anapenda sana michezo ambayo binti anajaribu kuifanya muda wote. Na sasa alishakubali kumfundisha. Yes, wana michezo wazuri sana.
你看，甩的不对啊，这个方向。来，宝宝起来，你看啊，嘿，得这么比。
Hali kadhalika dogo ambaye anaitwa Konko anazidi kuelekezwa jinsi ambavyo itakavyokuwa.
呀，偷懒。
Anafundishwa namna gani ya kuchanika samba mpanuko. Binti anazidi kupita pita binti Chaya kuona maendeleo ya mazoezi. Babako yuko huko.
干嘛呢你？
Vipi?
师傅，
Umeng'aa kama unaenda ofisini wakati uko mazoezini.
就拿这个练啊？
Uone wenzako tupo katika mavazi ya mazoezi. Sasa kashika tamu yake. Anambia chezea hii. Sasa hii ukichezea hujui mzee utajicharadha mwenyewe huwezi amini. Anambia tumia hii.
多谢师傅。
Akasema nashukuru sana lakini siwezi tumia eti. Jamaa wako anajaribu kupiga chama, sikizia mazungumzo ya huyu jamaa.
这可是我爹给我的，好好练啊。
凤姑，
Chenya.
三师兄，
Vipi?
也没啥事儿。
Anasema hamna. Jamaa wako anapiga chabo kumbuka wote. Na mwendeo binti sasa hawaaminiki, mtu akizungumza na binti akizungumza na huyu lazima mmoja apige chabo. Kuna mimi nimepewa hii kitu. Aya. Imeniumiza eti.
怎么了？
Nini wewe? Imenipiga hii kitu eti sijava.
你倒是慢点。
Sasa usiitumie vizuri. Jamaa karibu mazungumzo. Wewe shetani nini? Jamaa kafanya makusudi tu. Pumbavu wewe. Jamaa hizo shida zake za kuzungumza. Jamaa alikuwa amesharibu. Sasa binti anaingia ndani taratibu.
Lakini mambo ya kuishia hapo, alikuwa na jambo tamu sana la kuweza kumwambia binti. Mzee mkubwa anamuita Songwa. Ambia karibu kahawa kidogo.
啊，有话
Mbona umenifuata mpaka huko eti kuna nini?
说了，啥事？
Haya, niambie. Jamaa wangu anapiga chapo, jamaa wangu pumbavu wewe. Funga mlango.
我就想跟你，
Ambia samani. Leo eti nataka nikwambie kitu kizuri.
咱俩成，
成亲啊？
Ongea basi.
咱们是不是该合计合计，定日
Kweli. Kizuri tu. Nataka nikwambie.
嗨，算啥日子？
Ndio sina la kusikiliza, hebu niambie hicho kitu basi.
要不今儿个
Sawa. Kumbuka ni wa muda mrefu sasa hapa.
把这给成了。
Mambo mengi sana tumejaribu kusaidiana. Ukweli nakuheshimu sana.
这真的？
Kwa hiyo niko tayari kusikiza chochote utakachozungumza. Kumbe jamaa sijui amekuja na kazawadi. Ila sasa nashindwa kuongea.
多少？
Ni domo zege wanasema eti, sio domo lami. Domo zege.
弟，嗨，
Anasema kikweli uwepo wako unanifurahisha sana Songwa.
我就把
Kijana mcheshi ambaye unaonyesha ukamilifu wa kunilinda muda wote. Umenifariji katika wakati wa majonzi na masikitiko. Binti yupo kwenye kioo. Mama anasema hii, yaani wewe ni mzuri kweli eti.
我先，
Hiyo ni mzuri. Huko anateleza anaondoka mzee. Binti kasifia uzuri. Sasa jaribu kujitizama katika kioo. Anajiamaki. Anamkosi kweli binti amependwa na watu wawili. Mzee mkubwa Bwana Songwa. Na bila kumsahau mzee wa Wenge wanamuita Mere Chong. Sasa sijajua nani anaweza akadondokewa na kula. Haya. Au wote anaweza kala wakaramba magarasa. Sijui. Ni usiku sasa ni wa kupumzika. Mere mzee mkubwa Songwa yuko hapa na chali yake mzee ya kiduku ndefu. Anacheka tu babako. Anafurahi kweli.
大师兄，你笑啥？
Baba, malaria imekupanda kichwani nini? Unacheka cheka mwenyewe.
兄弟啊，哥跟你
Asema mzee, leo nimetongoza.
啊，今天晚上
Hii nimemtongoza Chengia.
先到别的屋睡。
Hebu kanaambia atanipa jibu baadaye. Halo. Hiyo ni episode ya 28 mzee mkubwa. Sasa nikusihi usikose katika sehemu bomba kabisa ya 29. Na haiko mbali, kumbuke inazidi kuletwa katika mtiririko mkubwa kabisa na sauti ya DJ Shizo the Principal from Sam Ronaldo Ima the Boy. Nikiwa nazidi kushirikiana na kampuni nono kabisa ambayo tunazidi kusonga mbele na yenyewe. Ni hii ni The Next Level burudani. Wewe ukitaka tu vitu vitamu vyenye kufurahisha na kukupa smile, basi wasiliana na wana The Next Level burudani bila shaka kabisa. Utavipata vigongo popote pale ulipo kwa njia ya simu na kwa njia yoyote ile, mradi tupate vigongo kwa wakati mwafaka. Tunasema The Next Level ni mtandao wa janja zaidi, au sio? Sina la ziada mpaka hapo nilipo, ila tu ni kusihi kwamba usikose episode ya 29 ambayo bwana iko jirani yako, tukajue mengi zaidi ambayo yanazidi kuendelea. Mzee mkubwa si misao wanamuita Konkoe yuko Jalamba kuendelea kuwajampisha wa Japan, lazima waondoe madarakani, pamoja na kwamba yuko peke yake, ni kama jeshi la watu 1000. Hello, upande wanaharakati vipi? Au wana michezo na wako fiti kambwa wa polisi. Lakini hata hivyo tumeona wanaharakati wawili nao si wa kubeza mzee. Twende sasa tukashuhudie shughuli yao jinsi ilivyo. Sina la ziada, bye bye mzee mkubwa, tukutane katika episode ya 29.